Hii ni ripoti kutoka Dodoma, na kama unavyofahamu wiki iliyoisha ilikuwa ni wiki ya Makisatu. Sasa Mwananchi Digital inakuletea mfululizo wa mahojiano na wabunifu waliochaguliwa kushiriki katika fainali za Makisatu kwa bunifu zao mbalimbali. Na muda huu nachokuletea ni banda la kuku la automatic kutoka kwa mbunifu Alexander Peter Kiyenze ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita akisoma shule ya Shingida Primary School iliyopo huko mkoani Shinyanga. Ni banda la kuku lenye milango inayojifunga na kujifungua yenyewe. Pia linatoa taarifa za idadi ya kuku waliotoka na walioingia katika banda hilo kwa kutumia vifaa maalumu ambavyo amevifunga kwenye banda hilo. Hebu msikilize mwenyewe.
Mimi naitwa Alexander Peter Kiyenze. Mimi ninasoma darasa la sita mkoa wa Shinyanga. Mimi kilichonisukuma hadi kutengeneza hili banda la kuku automatic ni kwamba kama watu wameenda shambani, wameenda mfano kulima, inawaletea usumbufu kwamba arudi tena nyumbani afungulie kuku, itakuwa ni usumbufu. Ndio maana nikatengeneza banda la kuku automatic ambalo itakuwa inafanya kazi yenyewe, yani bila hata kumshirikisha mtu. Ili banda inafanya kazi kama kuku hapo nje anataka kuingia kwenye banda, ukifika muda wa kuku kuingia, banda inajifungua. Alafu hapo karibu na mlango hapo kuna sensa ya mwanga ambayo inamulika kuku na kuwahesabu. Alafu hapo katikati ya mlango hapo kuna sensa ya ulinzi ambayo inagundua hatari umbali wa mita 3. Alafu huku mwishoni mwishoni huku kunakuwa kuna integrated circuit. Hiyo integrated circuit ndo inatuma message. Hiyo integrated circuit ndani yake inakuwa na line. Hiyo line ndani yake inakuwa na namba za simu za mfugaji. Kwa hiyo ndo inakuwa inamtumia message. Kama kuna hatari inamtumia message. Kama kuna hatari inamtumia message kwamba kuna hatari karibu na banda.
Na pengine nini kilikusukuma au wewe ulifahamu vipi kuhusiana na kutengeneza hii circuit ambayo umeitengeneza? Yaani huu mfumo mzima ambao umeutengeneza wewe ulijifunza wapi?
Huu mfumo nilifikiria kichwani nikapata idea kwamba nibuni banda la kuku automatic. Na aliyenisaidia kupata vifaa na banda kamili ni aliyenisaidia ni Engineer Musa ambaye yuko hapa hapa nani? Yuko hapa hapa uwanja wa Taifa.
Na mfano unaweza kutengeneza mabanda mangapi kama haya?
Haya mabanda naweza nikatengeneza zaidi ya 10. Vikiwepo vifaa tu naweza nikatengeneza.
Unatumia vifaa gani kutengeneza hili banda?
Hili banda kuna vifaa, yani kuna banda kamili, kuna sensa,
Mambao sema,
mbao, kuna single, kuna nani, kuna bati. Kama ni nani banda la nyumba, kwa hiyo kunahitajika kuwepo na matofali, udongo na mlango ambao ni sliding gate ambao utakuwa kama hivi. Pia kunatakiwa kuwepo na sensa ya mwanga na sensa ya ulinzi. Pia kunatakiwa kuwepo na mota. Pia kunatakiwa kuwepo na integrated circuit ambayo ndio inatumika kutuma message
Na message zinatumwa kwenye simu au ni nini?
kwenye simu.
Ndio anaweza kucontrol mwenye banda kama kuku ameingia anafunga.
Hii ni ya kuseti kwamba ikifika kama mfano ikifika saa 12 ijifungue, ibaki wazi nusu saa ijifunge.
Sawa kabisa. Sasa nini matarajio yako baada ya kutengeneza hichi kifaa katika kujiendeleza?
Mimi ninachotarajia yani hii itumike nchi nzima hadi nje ya nchi, hadi vijijini watumie huu mfumo.
Na vifaa kutengeneza banda kama hili unatumia shilingi ngapi?
Kuitengeneza hili banda kila kitu inagharimu fedha kiasi milioni 2.
System yako pekee, system yako
Yaani kulitengeneza hili banda mpaka umelikamilisha hivi umetumia shilingi ngapi?
Kwa sasa bado haijakamilika,
limebakia nini?
bado sijaweka hiyo sensa ya mwanga, hiyo sensa ya ulinzi na integrated circuit.
Na yani hiyo system yako, huu mfumo wako unagharimu shilingi ngapi? Acha banda, kwa sababu umesema unaweza ukatumia matofali kujenga banda, kama sijakuelewa vizuri. Mabanda unaweza ukatumia matofali mradi tu uwe na slide door,
Sliding door.
si ndio?
Ndio,
Sasa hiyo system yako inagharimu shilingi ngapi?
yaani jumla kabisa
Kuitengeneza system tu, sio banda. Huu mfumo wako huu.
yaani inagharimu milioni 1 na nyingine ya kutengenezea nani banda.
Lakini lazima mtu awe na simu ndo aweze kutumia hiyo system yako, si ndio?
Sio lazima. Kama una simu hiyo tunaweza tukaitoa hiyo integrated circuit tukaiwekea, yani inakuwa kama kuna hatari inatoa alarm, yani inatoa sauti yani.
Hiyo integrated system.
Hiyo integrated circuit kama mtu hana simu tunaitoa hiyo, tunaiwekea nani huu mfumo tunawekea nani kengele. Kama ikitokea hatari inapiga kengele yani.
Kwa majina naitwa Nura Wilfred Kamuntu, natokea mkoa wa Shinyanga. Katika mkoa wetu tumeleta watoto watatu. Yaani hao watoto waliokuja, huyu ni miongoni mwa watoto watatu. Huyu anatokea wilaya ya Shinyanga vijijini, yani Shinyanga DC. Ni miongoni shule ya msingi Sangida. Ni mtoto ambaye ametengeneza hii banda ya kuku ambayo ni automatically. Na ukiangalia hii banda ni banda ambayo mpaka hivi imefika kwenye maonyesho ya ubunifu imegharimu kama 300,000 tu na haijakamilika. Lakini ni mtoto ambaye alikaa akawaza, akafikiri kwamba jamaa, tunakwenda shule lakini tunaambiwa turudi nyumbani turudishe kuku bandani. Tunakwenda shamba tunaambiwa turudi nyumbani turudishe kuku, tunatuhesabu hivi hao kuku kweli wamerudi wako 10, wako 20. Nafikiri kupitia changamoto hiyo ambayo wazazi wake walikuwa wanamwambia kwamba nenda kahesabu kuku, hivyo hao kuku wamerudi wote, hilo banda umelifunga kweli, wadudu wasiingie bandani. Ikasababisha huyu mtoto awaze kwamba hii ni changamoto, kama ni changamoto ngoja nitafutie jibu. Kwa hiyo akaja na wazo kwamba hivi nitengeneze banda ambayo ni automatic, ambayo mimi nikiwa shule kuku litajifungua, kuku watatoka, na mama au baba baadaye kuniambia Alex nenda kafunge banda, lile banda litajifunga jenyewe. Alex nenda kahesabu kuku, wale kuku watajihesabu wenyewe, na yeye ataendelea na majukumu kama mtoto kama kawaida. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimsababisha Alex akawa mbunifu wa banda la automatic la kuku.
Na nyinyi mnamsaidiaje kukua kiubunifu?
Alex anatokea kwenye familia ya wakulima wa hali ya chini kabisa. Kwa hiyo kama walimu tujitahidi kwanza akawa anapata vifaa. Yaani akituambia kwamba mwalimu nahitaji ceiling board, inabidi tutafute ceiling board Alex apate. Ina maana ya kwa hela zetu. Kwa mfano hii ceiling board kwa uwezo wa familia iko chini, hawezi kupata ceiling board. Lakini kwa sababu tunataka kumsaidia at least apande kidogo, unamtafutia ceiling board. Hapa alikuwa ameweka box kwa sababu box ndio aliweza kulipata. Tukamwambia unaweza ukaweka ceiling board, tukamsaidia kupata hizi nini? Hizi nyaya hizi.
So vyote tumemsaidia ili at least apate kitu ambacho anakiwaza kichwani kwake ndicho. Kwa hiyo tumemsaidia.
Na ni mtoto wa namna gani darasani?
Very bright, very bright, anajitahidi. Hajawahi kuwa below 5. Yuko kwenye top 5. Anajitahidi sana.
Unataka kuwa nani?
Mimi nataka kuwa engineer
Injinia wa nini?
wa kubuni vitu yani.
Ha, yeah.